Hussein Mohamed ameandaa mkutano na washikadau wa soka eneo la Magharibi na kujipigia debe akitafuta uungwaji mkono. Akizungumza katika eneo la Mumias kwenye kongamano la wajumbe tofauti, Hussein alielezea kuwa yuko tayari kuwahudumia washikadau wa soka na kuwa atawapa nafasi ya kumweleza maoni yao usimamizi wa mchezo wa soka nchini. Kulingana na sheria za shirikisho la soka duniani FIFA, uchaguzi wa FKF lazima uandaliwe kabla ya tarehe 31 mwezi Desemba mwaka huu.
You play a league, like here in Kakamega, we have the Cleophas Malala Cup meetings. I say exactly what I want, and I
Tuko chonjo na hii elections tunaiangalia vizuri. Hakuna ukora yoyote tutakubali ifanyike katika uchaguzi ambaye inakuja. So we want to put anybody on notice who is thinking that they will rig this election and get away with it. We will not allow it. It will not happen, not in this upcoming football election. So be prepared. I want to tell the delegates, I want to tell all aspirants, have the confidence that we will have a free, fair election, and anybody who tries to interfere with it will be dealt with according to the law.
Na waomba na national level, na waomba ya kwamba this time round tuende pamoja kama watu wa Western Region, tuunge Bwana Hussein Mohamed mkono kwa sababu yeye ameonyesha ya kwamba ana uweledi, ana uwezo, atasaidia mpira. Sisi wenyewe tunaelewa hali ya mpira hapa chini. Mimi nimekuwa kwa grassroots football kwa miaka sasa.
We need to have the dates announced. We need to have the electoral code officially published. I know there's a lot of contention still around the electoral code, and those things need to be addressed well in advance. To all the aspirants across the country, we want them to be vigilant. We want them to be very watchful of how this process will be rolled out.
At Kakamega Homeboyz years we play the Premier League. It is teams getting relegated. And the teams that are getting relegated are teams that are out of Nairobi. Why is it the team? There is nothing.
Na kwa namna